Sasa baada ya kutembelea hospitali na kuweza kuona mahitaji yao kwamba ni yapi ambayo tunaweza tukayatekeleza, tuliona kwamba walikuwa na shida ya kompyuta, ambapo tumeweza kwa kufanikisha kuwaletea kompyuta mbili. Walikuwa na shida ya mashuka kama walivyosikia kwa daktari ilikuwa kwa upande kuvae, tumeweza kuletea mashuka 123 na tumeweza kuwaletea vitanda viwili kwa ajili ya kujifungulia kina mama, ambao ilikuwa ni shida kubwa sana ya hospitali. Walikuwa na kimoja lakini kama wanakiegeshagesha. Kwa sisi baada ya kupata hayo mahitaji yao, tukaona kwa kipindi hiki tuweze kuwapa msaada ambao kwa ujumla thamani yake ni milioni 10 fedha za Kitanzania. Umekuwa ni utamaduni wa taasisi yetu Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kurudisha sehemu ya faida kwa jamii. Hivyo kwa kipindi hiki kwa matukio yanaendelea Tanzania nzima, sehemu zote ambazo bandari wapo, na sisi hapa Mwanza tumeamua kuja katika hospitali ya Bukumbi ili kuweza kutoa misaada hiyo kwa jamii.
Kwa majina naitwa Magdalena Rafael Lwamba, ni muuguzi kiongozi odi ya wazazi Bukumbi Hospitali. Tunashukuru sana TPA kwa kuja leo, kuja kutuona kwa kutoa hii misaada. Mwanzoni tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya vitanda vya kuzalishia hao wakina mama. Maana yake tunazalisha wakina mama kwa siku 8 mpaka 10, idadi ya wakina mama wanaokuja kujifungua katika hospitali yetu. Na tunawapata kutoka katika vijiji tofauti tofauti, au wilaya, tunapata wilaya ya Sengerema wanakuja kujifungulia hapa, wanaotoka Busisi, wanatoka Misungwi, Nyamagana, wote hao tunawapata wanaokuja kujifungulia. Lakini kwa msaada huu waliotuletea wa vitanda viwili vya kujifungulia pamoja na mashuka ni msaada mkubwa sana kwetu sisi. Kwa watendakazi, watendafanya kazi, sisi tulikuwa tunapata changamoto sana. Mama anapokuja kujifungua, yule amemaliza kujifungua, mwingine anakuambia nataka kujifungua na mimi ninasikia kusukuma. Kwa hiyo unabidi umtoe baada ya masaa, anatakiwa kukaa baada ya akae kwa masaa mawili, lakini unamtoa kabla ya yale masaa yanayohitajika ili aweze kuingia mama mwingine uweze kumsaidia kujifungua. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa TPA. Hivyo hivyo kwenye mashuka tulikuwa tunapata changamoto kubwa. Tulikuwa tuna upungufu wa mashuka. Kina mama wanaokuja kujifungua unakuta wanatumia saa nyingine vitenge vyao au kanga zao ndio kujifunika. Lakini kwa sasa tunawashukuru sana TPA, wameweza kutusaidia msaada mkubwa sana. Tutaweza kupunguza hata zile tunahisa kwamba kina mama wanapokuja maambukizi yale ya kina mama kwenda kwa mtoto, tunaweza kupunguzia kina mama. Tunawashukuru sana TPA kwa msaada wenu na Mungu awabariki sana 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 sana. Msaada huu umekuja wakati muafaka sana.
Vitanda tu vilikuwa vichache, kwa tunasubiriana hata kama umefikia hatua lazima kuna mwingine tena usubirie, lakini sasa hivi viko vingi. Upungufu wa vitanda, sasa unaweza ukuta umefikia hatua ya kusukuma, kuna mwingine naye anasukuma. Sasa yani unaona kama vile unataka kuzalia chini, lakini sasa hivi hata kama mkiwa wangapi, wanne, watatu, wote mnaenea kwenye vitanda. Ombi langu kwa serikali, ninashukuru kama watazidi tena kutuongezea vingine, kama bado nafasi ipo, wazidi tu kutuongezea, sababu wazazi tuko wengi, ni kila siku watu tunazaa.